Wanandoa kukitokea mfarakano wasitangulize kwanza hasira.
Okay. Jibu hilo.
Kwanza aingie moyoni, aone umuhimu wa utu wake, umuhimu wa mume wake, umuhimu wa watoto wake, familia yao na ndugu wanaowazunguka na yeye aliyewaumba, ili awaongoze wachukue taratibu stahiki.
Sahihi kabisa.
Kwa sababu na wewe umechukua nani taharuki, umesikia tu kwamba mume wangu anatembea na fulani, unaenda kule unamgonga mawe. Kugonga mawe lazima watu watajua. Kwa nini anasema atembeaga na fulani. Kwa hiyo mume na mume nao wanaingia kazini. Unaona? Kwanza kukuta mauaji yamekithiri kwa kiasi kikubwa sana. Na bahati mbaya sasa nilisahau kulisema lile la mali. Na mali sasa zinachochea. Jinsi unavyopata mali nyingi ndivyo jinsi baadhi ya wanandoa wanaharibu utaratibu. Mama kapata tenda mathalan,
Jibu lingine.
Jibu lingine.
ana hela zake na ana akaunti yake, utaniambia nini? Vile vyako vya kazi hivi.
No.
Au mume contractor ana nini, ana msosi ana hela zake, hamkuchuma wote pamoja, lakini yeye ndio custodian.
No.
Kwa hiyo wanajikuta sasa anazitumia zile mali vibaya. Yote hiyo italeta matatizo. Lakini kuna jambo lingine nalo ni baya sana. Mwanamke akikata tamaa anaweza kufanya jambo la ajabu. Ndiyo. Na sisi wanaume lazima tujitambue kwamba Mungu aliwapa moyo wa ajabu. Wangelikuwa katika eneo hilo, wangelikuwa na moyo mwepesi, wangelikuwa sio na uoga, wanaume mbona wangekwisha? Wao si ndio wanatu maji wanatuwekea wao, chakula tunakula, akiweka kidogo pale
Chakula. Kwisha.
Huo finish.
umeondoka.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo zile siri alizotupatia Mwenyezi Mungu tukizithamini, enyi wake watiini waume zenu, enyi waume wapendeni waume zenu. Kwa hiyo mapendo ni pamoja na kuto kumkosea kwa masingio, ni kumpa haki zake zinazostahili zote, labda kama wewe huna uwezo.
Sahihi kabisa.
Kuto kumkosea kwa masingio ni kumpa haki zake zinazostahili zote, labda kama wewe huna uwezo.
Sahihi kabisa. Na kwenye hapo mzee, labda pengine ni kazi, lakini pia inaweza ikawa ni swali pia kwamba tunaona kweli mitafaruku inatokea na tunaona katika hata mitandao pia kwamba wanaume ndio wanaongoza zaidi kufanya vitendo vya mauaji, na ihali ya kwamba wanawake wanakosea pia na wanaume pia wanakosea, lakini kwa nini wanaume ndio wanakuwa tuseme ni kipaumbele, kwa sababu ndio tunaona matukio mengi yanatokea, wao ndio wanaanza kufanya tukio. Kwa nini wanaume wanakuwa na mkono mrefu zaidi wa kufanya mauaji hasa anapotokea makosa, na sio wanawake? Na wanaume pia wanakosea wakati mwingine.
Nianze na tujiulize wote, kwa nini mtoto wako akikutukana unajisikia vibaya? Yaani hutasahau na pengine hutasamehe, na ndio maana inafikia mahali nasema nitakulaani.
Okay. Get the point.
Sasa ni mtoto ni kuzaa mwenyewe, wala ufanye consultation ya mama, wala mama akikosewa hafanyi consultation ya baba kwamba ni mlani si mlani. Inakuja automatically. Sasa turudi kwenye swali letu. Hili swali ni zuri sana. Kwa nini wanaume? Sasa ndio nasema kwamba sisi wanaume kwanza tumepewa kichwa. Yaani tumepewa sifa moja, nguzo ya familia, kichwa cha familia. Na hata mama anakubali. Ingawa siku hizi hii 50-50 hii inataka kudaluti huo ukweli. Sasa lakini yale majukumu tuliopewa na Mwenyezi Mungu yalikuwa ndio tafsiri yake kwamba kuna kazi mwanamke atazifanya perfectly. Fua nepi, fua nguo, badilisha mtoto, usazia iko wapi, amuoshe, kaoga na maji gani, kwa kiwango gani. Mwanaume hawezi kufanya hiyo. Hata ungetaka kufanya huwezi, kwa sababu ukupewa na Mungu.
Sahihi kabisa.
Lakini mwanaume kapewa nguvu na uwezo wa kuitizama familia, mahitaji yake.
Usalama wao, heshima yao. Ndio maana kutoka mwambieni baba yenu, mwambieni baba yenu. Sasa this time baba anayeheshimiwa kwenye nyumba kadharaulika. Kwa hiyo mama kamuona huyu tena sio baba wa nyumba, yuko baba wa nyumba mwingine. Kwa hiyo ile hasira inakuja haraka. Mimi sio mwanasaikolojia, lakini masaikolojist wangeweza wakasema. Naogopa kuna wanasema kuna tabia za binadamu za aina mbili. Kuna wale wakimya, hujui atasema nini. Kuna wale wanasema sema kama kina Mavunde. Sisi tunaitwa extroverts, wale wanaitwa introverts, watu mambo ya ndani ndani.
Introvert.
Sasa ni heri wengine hawa wanaopiga makelele anaweza kafoka na yakaisha, lakini mwingine kimya.
Sumwika.
Nasikia mwingine alimfumania mke wake kama ni kweli, akamwambia basi mama fulani amekwisha. Kuamka asubuhi ambie bwana, naomba maji ya kuoga basi. Mwanamke anashangaa maji kama hivyo. Akirudi, hello, how are you? Siku tatu. Siku ya nne mwanamke akafungisha virago kaondoka.
Ondoka mjini.
Maana haamini yaliyomkuta na yanayofanyika.
Kwamba ni nini anakiwaza huyu?
Huyu jamaa iko siku atanimaliza tu. Unaona? Kwa hiyo mimi naamini kabisa mwanaume akishapima uzito kwamba mimi nafanya 1 2 3 for the family, halafu nafanywa hivi, ile hasira inakuwa kubwa. Na kwa sababu kile kisanduku cha kumkumbusha kama hana neema ya Mungu, cha kumkumbusha kwamba pamoja na ya yote Yesu aliteswa msalabani, kanisa limetukanwa toka enzi za dahali na dahali na msikiti na kwani enzi na enzi na misikiti vivyo hivyo, Lakini misikiti ipo, makanisa yapo.
Da na da. Ah, enzi na enzi.
Ni kwa sababu ya uvumilivu na kwa sababu ya neema yake Mungu.